Ye baba.
云翻涌天晴，我的命运。羽翼，彩虹在等一个
Yes. Wana ukisikia mgurumo kama huo na sauti kama hii hapa, jua kabisa kwamba ni mwa kipenzi niite Mr.
烛光去
Burudani, The Jolly Voice.
心
Tukizidi kabisa kusonga mbele katika mashine safi kabisa kitu bomba.
最
Smart wanaita nani muuaje na Mr. Burudani mitamburi kama kawaida.
自抵抗，就在挣扎和无奈之间高唱。
Bwana.
只要
Kumbuka namba zangu ni zile zile, jumlisha 18152081037. Unanipata moja kwa moja kupitia WhatsApp kama Mr. Burudani. Bwana, tukizidi kabisa kusonga mbele katika mashine safi kabisa kitu bomba. Wanaita nani muuaji? Cha na Mr. Burudani. Episode 53 hii hapa, kitu safi kabisa, mashine bomba, smart, fantastic. Hii hapa ya kwetu, Who is the Killer na Mr. Burudani. Bwana, tusonge mbele. Ya kwetu hii hapa. Watu wanze pale pale tulipoishia. Jamaa alimwahidi kutokustop na kuendelea. Inabidi muuaji auawe na pewe ile adhabu inayomstahiki, pigwe chuma. Che, bwana, binti alikuwa akiota. Jiuge, maskini ya Mungu. Baada ya mwezi mmoja na kwenda kukatwa shingo. Bwana, leo kawa mbabe. Che, una maana gani kudaka mpira kiasi hicho?
捡了，
Kwa maana hiyo unataka kumaanisha kwamba wewe ndo mkubwa hapa?
告诉你，
Ambaye nisikilize vizuri.
就算你
Kumbuka wewe ni mwenyewe tu peke yako hapa, uniwezi hata kidogo. Bwana binti kapatapata kwa kikosi chake naye kaanza kujiweka hapa.
听
Alibondwa. Inaonekana kwamba Daojue sasa hivi kawa mtu tofauti kabisa.
这不上
Inaonekana ana attention mpya.
长给他撑腰。
Ana attention mpya. Bwana. Kwa chuo Lufe alimfuata moja kwa moja binti Jioge.
我要离开这儿。
Nataka nitoke hapa.
无论你做什么决定，
Ambia haijalishi maamuzi yako ni yapi, mimi nitakusapoti.
有你真好。
哎，这事儿告诉龙天宇吗？
Ambia asante.
我跟他终归不是一路人。
Bwana, adhabu ya binti ndio ipo machoni hapo. Sasa hivi siku za binti tumeanza kuzihesabu tena. Bwana, tuachane nayo tuje moja kwa moja upande wa pili kwa mwanamama Lilon. Kuachana na yote hayo, uwaga ni mgonjwa sana Lilon. Bwana, ambaye anakohoa damu, maskini ya Mungu.
玉前辈，请
Ngambia dada, uko salama?
说。
看在你我时日不多的份上，就说吧。
我已经猜出来了，
Ambia naweza nikasema ya kwamba wewe pamoja na baba yangu Li Haode mlikuwa mnapendana kipindi hicho.
请李奥东我 抓奸姐，
Lakini pia naweza nikasema kwamba yeye ndo mtu ambaye alikuleta hapa gerezani, si ndio hivyo?
父亲终身未娶，最 喜
Baba yangu alikuwa anakupenda sana na pia hajawahi kumuoa mwanamke yoyote ule.
父亲生前也最，
Ambia kwa maana hiyo, mimi nasema umesema kwamba hajawahi kumuoa mwanamke yoyote babako.
你说的，他终身未娶，
Anasema mbona wewe uko hapa? Kwa nini uko hapa?
可是
Anasema lakini kwa nini wewe uko hapa kama yeye hajawahi kumuoa mwanamke yoyote yule?
因为我不想您留有遗憾。
Binti anaambia mimi sitaki tu ufe kwa majuto, ndio maana nikakueleza, na pia mimi sio mtoto wake, yaani mtoto wa kumzaa.
死也瞑目了。
Ambia kile ulichosema ni kweli, na pia kwa kurudisha, yaani kwa kulipa favor ulionitendea leo, nitakusaidia kwa kile kwa kile ukitakacho.
帮你做件事，
Nitakueleza, na wewe pia kama una swali lolote lile niulize na nitakujibu.
玉前辈，那我 去了。
Anasema dada, basi na mimi nitakueleza eti.
我的确有，
Mimi nataka nitoke hapa.
您可知道我 是谁？
Ambia unafahamu njia ambayo naweza nikatumia kutoka hapa?
你知道，
是冷家。
Ambia wewe pia unajua. Ambia ndio.
上古的冷家，冷世南。
嗯，冷家一直在做见不得人的毒品
Ambia Lei Shunan ndo ambaye alimuua babangu kipindi kile.
盯上，
Na babangu alipata ushahidi wa kutosha ya kwamba wao wanafanya biashara ya madawa ya kulevya.
哦，
Kwa maana hiyo walimtuma muuaji na kumuua babangu.
在这里，
Na pia walinizingizia mimi kesi hii.
我要出去。
Walitaka babangu mzazi ajitokeze kwa maana pia na ushahidi wao ambao wanao.
手段通天，还请前辈不吝赐教。
Ambia kwa maana hiyo nataka unisaidie, unipe njia ya kutoka hapa.
安全。
Binti anataka atoke hapa ili akaishi maisha yake na kachunguza vizuri.
既然我答应，
Ambia taa zikizimwa, masikio yako yasikilize sana, yaani masikio yako yawe makini sana kipindi taa zinapozimwa.
就一定会帮你。
Hivyo tu ndo alimueleza binti. Ambia yaani wakati taa zinazimwa, hapo ndipo unapobidi kuwa makini. Baada ya hapo aliondoka. Sasa huku mwanamama nakumbuka kama babangu hajawahi kumuoa mwanamke yoyote yule. Aise.
这么多年一直未娶，
Sasa nakumbuka kumbe alikuwaga anampenda Li Haode kipindi hicho. Unaambiwa alikuwa anacheza mchezo hadi wa kujificha kipindi hicho. Watu wanatafutana. Bwana. Unaambiwa penzi ni kitu kizito sana. Lakini wakati huo ndipo ilipokuja pingu na kuifunga mikono yake. Anashangaa, nani huyu mzee mzima Li Haode? Yeye ndo alomleta gerezani mpenzi wake mwenyewe. Bwana. Mwanamama alikuwa ni crush. Alikuwa ni crush wake Li Haode.
九哥，哎，
Kwa hiyo Luffy alimfuata leo binti Juge.
想什么呢？
Ambia, kwani kuna shida gani? Mbona unaogopa hivyo?
哎，怎么样了？
Vipi? Imeendaje?
他没说什么。
Ambia kanieleza, lakini ilikuwa ni kwa mafumbo sana, sijaelewa kitu chochote kile.
晚上的，
竖起耳朵听，
Sasa hujaelewa kitu chochote kile.
我不是秃。
Ambia hata hivyo pia, ambia hata hivyo pia kuna mambo ambayo tayari na mimi nimefuatilia nimegundua.
不过，相遇
进展怎么样？
Jamani, mambo gani hayo ambayo tayari umegundua?
监狱建立 者的
Ambia nimegundua kwenye list ya watu ambao washagawahi kutoroka hapa gerezani.
加上
Na nimegundua kwamba pia Linlon, yani mwana mama ambaye anaitwa Linlon, pia naye aliwahi kuwa ni mmoja kati ya watu waliowahi kutoroka hapa gerezani.
总共有7个人试图从这个监，剩下的2个都被抓回来了，延长了刑期。
也就是说，真的不，
Binti ambaye umesema kwamba pia naye pia aliwahi kuwa mtu ambaye kashawahi kutoroka ya kwamba hapa gerezani.
没有。
Ambia hapana eti.
之前听念之说，这个监狱是从一个避难所改过来的，外面的人进不来，里面的人也出不去。
Jamaa alimuuliza kitu.
但我还发现了一样东西，
这是什么？
自己看啊。
Wewe angalia tu.
哎，
光绪32年4月初欧，意思
Siku ya kwanza ya yani ya generation ya 32.
初五。
Sasa ni mambo ambayo walikuwa kama mambo ambayo hayaeleweki ambao walikuwa wanaandikwa huku ndani.
光绪32年4，
Siku ya tatu ya generation ya 32.
罚禁闭10天。这是
Hii inamaanisha nini?
你看，
Ambia wewe angalia mwishoni hapo, angalia hapo. Kucheki 0007.
林玉前辈，
Alice ndo Linlon huyu.
虽然我没有在越狱的那个名单上面看到玉前辈，但是意外的发现，在这个关禁闭惩罚的名单上面，玉前辈，
Ambia huyu mwanamama alikuwa ni mtu ambaye alikuwa akitoroka gerezani mara kwa mara, lakini miaka miwili iliyopita, yani haikusikika tena taarifa za mwanamama huyu kutoroka hapa gerezani.
过禁闭室里了。
2年时间，天天都在禁闭室里。
Sasa kumbe Linlon pia aliwahi kujaribu jaribu kutoroka hapa. Watu achane na hayo. Leo jamaa alikuwa akivua kila kitu na ndo anaiacha kazi yake hivyo. Bwana. Kamficha mtumiwa. Kwa nini askari wa polisi kama wewe, mpelelezi ambao unategemewa katika mji wetu, unaficha, yani unaficha ushahidi wa kumkamata mtumiwa? Kwa nini? Alifukuzwa kazi mwamba. Bwana.
Aise. Aliacha kazi. Alipigwa saluti moja kali sana.
走了。
Anambia naondoka hivyo. Ndo naondoka hivyo. Eh bwana. Aise. Saluti. Hata hivyo pia jamaa hana ushahidi ambao unaweza kuthibitisha kwamba director ni mtu mwenye makosa na anashirikiana na mashetani. Hana ushahidi. Atafanya kitu gani? Alitoka moja kwa moja. Wakiwa wanatoka waandishi wa habari kama kawaida, wanasumbua sana, tueleze eti ilikuwaje, imekuwaje, tuambie eti. Ambia tueleze kidogo tu eti, mwamba tueleze inakuwaje.
林九哥
Ambia kifo cha Lee Juge sio muuaji.
没有杀人，
Anamaanisha nini kwa kusema hivi?
一件杀人案，
Anaonekana kwamba yeye hamfahamu kitu chochote kile.
帅，足以
Kesi hii inaonekana kuna mastermind ambaye yuko nyuma ya hili na ambaye anamgeuzia Lee Juge kesi hii.
少。这个杀害林，
Anasema Lee Juge yeye sio muuaji na hajafanya mauaji yoyote yale. Kwa maana hiyo kuna mastermind, yani kuna mtu haswa.
凶手到底是谁啊？为什么？
Sio kwamba unamsemea tu kwa kuwa unampenda au ndio. Nasema unampenda Lee Juge au ikoje ndio maana unamtetea kiasi hichi.
你是为了包庇恋人，所以才。
Ndio tueleze bwana, au ni mpenzi wako ndio maana unamtetea kiasi hichi. Akiwa hapa kulikuwa kuna gari, alikuwa ni Guan Donjun. Alikuja moja kwa moja mzee babake na Juge. Aambia panda kwenye gari wachomoke moja kwa moja. Wana waandishi wa habari ndo kama unavyojua. Chochote kile wao wanauliza wajali. Ya bwana, huku taarifa zilitapakaa kama kawaida.
继续让媒体
Endelee kuwaacha waandishi wa habari waendelee kuchunguza na pia waendelee kuchapisha magazeti kama haya.
舆论搞得越大，我就不会妥协。
Anasema hivyo tu, hawezi akakataa.
知道了，爸爸。
Bwana, ambia basi sawa baba. Sijui mzee ana lengo gani kwa Long Tianyun. Wakati huo mzee alimleta moja kwa moja katika sehemu yake ambayo anapumzika kwa sasa.
坐。
Waliketi chini na kuweza kupata kidogo, kuweza kuzungumza mambo baadhi baadhi. Ilibidi atulie chini. Amwekee kinywaji chochote kile ili apate kuweza kupata kinywaji.
想知道什
Kama kuna swali uliza tu, mimi nitakujibu.
么？问吧。
这到底
Nasema swali hili ni kwamba wewe hapo zamani isemekana kwamba umekufa, ilikuwaje mpaka ukawa hai?
是怎么回事？
Anasema na pia wewe na Lee Hode alikupeleka gerezani, kwa nini mkawa marafiki na kwa nini unaendelea kufanya kitu kama hichi na kwa nini uko hapa na unapeleleza kesi gani haswa ambayo inakufanya wewe huwe hapa?
你出来，
因为他们想知道账本在，
Anasema hii kidogo ni story ndefu kidogo. Ambia pia
那是记录冷家所有罪恶的关键证据。
恕我冒昧。
jambia pia ilikuwaje mpaka ukatoroka gerezani. Haya mwamba anataka yafahamu mambo yote hayo. Alimuuliza mzee maswali mengi sana ambayo alitaka yafahamu.
这些年，您又躲在哪里？
Yaani uliwezaje kuishi mpaka hapa?
说来话长啊，
Mzee anambia kama nilivyokuambia, kama unataka kufahamu basi sawa. Mzee alimwambia nitamueleza.
英学堂枪击案嘛，
Ambia hapo kabla uliwahi kusikia kuhusu taarifa ya kuuawa kwa mheshimiwa wa mji. Mimi ndo nililosababisha jambo hilo.
长得凶。
Na pia niliwahi kuvamia katika shule moja, yaani miaka 16 iliyopita. Hapo bado jamaa wako wajua askari wa polisi. Hawa ni wazee bwana, wamekula chumvi nyingi sana, kwa maana hiyo mambo kama haya wao wanayafahamu, yani kuanzia chimbuko mpaka sasa wanafahamu mambo yote haya.
当年
Asema hapo zamani
我背负着谋杀市
Nilivyokuwa gerezani nilikuwa nikiteswa sana,
被投入死囚室，
na hicho kitu ndicho kilichosababisha. Bwana mzee sana anatuonesha, anatusimulia huko. Mpumbavu, aambie mtembea chini ya miguu yake huyo. Tembea chini ya miguu yake. Bwana. Alikuwa hana nguvu kipindi hicho. Anasema kipindi hicho mimi nilikuwa ni msomi tu, mtu ambaye anapenda sana kusoma vitabu, magazeti na vitu kama hivyo. Alikuwa kibondwa oche. Bwana. Unaambia mzee ilikuwa ni visusio tu ambavyo alikuwa akitoa kinywani mwake.
无望，曾经让我生不如
Ambia niliiona kama jela ni sumu kwangu. Yaani ilikuwa ni kama vile nipo, yaani ilikuwa ni kama vile nipo peponi.
后来不调
Kwa maana hiyo alijinyonga peke yake na kujiua. Bwana, unaona? Anasema baada ya hapo taarifa zangu zilitapakaa kila kona ya kwamba nimekufa, lakini hata cha kushangaza pia mwanangu Jiuge aliamini ya kwamba na mimi pia nimekufa.
虽然为我哥，他也，但实际
Anasema lakini mimi sikufa kipindi hicho.
在南城
Kuna mtu ambaye alinisaidia kipindi hicho na alinipeleka mbali sana.
过来，
Mzee akufa kipindi kile alichojinyonga. Unaona? Alijikuta ameamka katika sehemu ambayo haifahamu. Afu kwa pembezoni hapa Li Haode alikuwepo. Ambia mimi ndo nilikupeleka gerezani. Yaani mimi ndo niliyekupeleka gerezani na pia nimegundua kwamba kuna makosa kupelekwa kwako gerezani.
有冤情，
Kwa maana hiyo ningependa nikusaidie.
正
Asema wasa na mambo mawili tu ambayo inabidi kuchagua.
李眼下
Kwenda mbele ya mahakama au kwenda mbele ya watu na kusema kwamba ulijaribu kujiua peke yako.
呀，你自
Ambia na jambo la pili ni ujifiche. Yaani ujifiche, usitokeze mbele ya umati wa watu.
保持现在假死的状态，
Na pia kila kitu chako kiwe kipya, yaani identity yako iwe mpya, jina na kila kitu ubadilishe. Yaani vitu hivyo viwili.
重
Ambia kujibadilisha peke yangu, yani kuwa na identity mpya. Ambia bila shaka.
就是一切
Hicho ndio kitu cha pili. Kama unataka kitu cha kwanza au kama unataka vitu vya pili, ni chaguo lako.
切断以前一切的所有的社会关系，让关伯君在这个世彻底消。
Ambia kwani kubadilisha identity yako itakuwa ni salama zaidi. Kwa maana hiyo ningependa utulie na usitokeze mbele ya umati wa watu kwa kipindi chote hichi. Mzee alipewa kalamu ya kusaini na kubadilisha identity yake, vitambulisho vyake vyote alibadilisha, jina na kila kitu. Ambia kuanzia hapo Li Haode tulikuwa marafiki kuanzia hapo, na pia
当时我别，后来关伯君
alinifanya niishi tena, alinipa thamani ya kuishi na aliniahidi atachukua uangalifu mzuri juu ya mwanangu baada ya mimi kujificha na kugeuza kila kitu changu na kusemekana kwamba nakufa kipindi hicho, na kusemekana kwamba amekufa kipindi hicho.
是了，作为答应。
Alimwahidi na kumkabidhi mwanaye katika mikono ya Li Haode ili amlee mwanaye, na alimpatia identity yake mpya hii hapa, alimkabidhi moja kwa moja, ambao ndio utambulisho wako mpya.
后来
Ambia baada ya yote nilikwenda moja kwa moja kumuona mwanangu. Mwanangu alikuwa tayari kashagundua kwamba tayari mimi nimefariki, lakini sikuwa na chochote kile na siwezi kumuona kwa kipindi kile. Kwa maana niliamua tu nimwache kama alivyokuwa.
入光6年的时间，
Ambia baada ya yote nilikwenda moja kwa moja nikapata kazi katika familia ya Lem Family baada ya miaka 6. Hii ni baada ya miaka 6.
是一次
Nasema nilikwenda moja kwa moja katika Lem Family na nikapata kazi, na waliniamini sana kiasi ya kwamba walinipeleka moja kwa moja mpaka katika kaunti yao, na huko nilikuwa nikipeleleza kila kitu. Hapa katika Lem Family, ambia nilipelekwa hapa kama mchunguzi na Li Haode.
时间，
Kwa maana nilipata ushahidi wa kutosha na nilitoka moja kwa moja siku ile nikamkabidhi Li Haode kitabu kile ambacho niliandika kila kitu.
信任一度被调去。
Yaani nimeandika kila kitu, mambo mabaya yote ambayo wameyafanya Lem Family. Niliandika mambo yote ambayo wamefanya Lem Family katika kitabu, na hiyo ndo sababu mpaka leo wananitafuta. Baada ya yote nilikwenda moja kwa moja nikamkabidhi Li Haode kitabu hicho, na kumkabidhi kitabu hicho nilipanga kutoka nje ya mji. Bwana. Hiyo ilikuwa ni episodi ya 53. Tukutane moja kwa moja katika episodi ya 54. Kumbuka ni kipenzi kabisa ni Mr. Burudani. Ambao mzee baada ya kufanya mambo yote hayo Aliamua kutoka nje ya mji. Bwana, twende tukaipate story yote vizuri, tufahamu vizuri inakuwaje na hicho kitabu, ni kwa nini kitabu kile unakitaka. Inasemekana kwamba katika kitabu kile pameandikwa dhambi zao ambazo zipo kule, yani mambo yote mabaya ambayo Lam Family wameyafanya yote yameandikwa huko na mzee wa kuitwa Gua Donjon. Bwana, unaambiwa alipopata tu kitabu hichi ndipo hapo alipogundua kwamba Leo amekabidhiwa kitabu chao ambacho kuna siri zao ambazo zipo huko ndani, na hapo ndipo alipomtuma muuaji moja kwa moja kwenda kufanya mauaji. Hiyo ilikuwa ni 52, tuone moja kwa moja katika 53, tuone moja kwa moja katika 54, ilikuwa ni 53. Na Mr. Burudani mitamboni kama kawaida, na mimi sina budi dhidi ya kusema bye bye. Tukutane katika episode ya 53 na Mr. Burudani mitamboni kama kawaida. Bwana, tukutane huko.
风景，生活总是